Moja mkononi mwangu nina gazeti la Mwanaspoti ambapo taarifa kubwa wameandika, wanasema huyu anapigwa, ni kuelekea katika mchezo wa Kariakoo Derby tarehe 11 katika dimba la Benjamin William Mkapa, mechi ambayo itapigwa saa 11 kamili jioni. Unajua Wilson, ni kesho kutwa tu hapa ni Jumamosi hii hapa, Jumamosi hii hapa, ni wiki hii.
Naam. Hivi ni kesho kutwa baada ya kalenda hii ya kimataifa. Na bwana, shida ni kwamba mimi kuna watu lazima niwaambie.
Tuambie.
Kuna watu lazima niwaambie.
Sawa.
Warudi nyumbani. Yaani kwa sababu unajua baada ya mechi ya jana kuna watu wameanza kukesha pale Benjamin Mkapa.
Wana kazi gani?
Sijui kazi yao nini, lakini wameanza kukesha pale, wanalala pale.
Wana vinasaba ya timu gani?
Sitaki kusema wana vinasaba na timu gani, lakini kwa sababu tu wanaangalia namba 10 wanajijua kwamba
Na kwa nini wapangie? Wapangie? Kwa nini wapangie warudi nyumbani?
Sasa wewe kwa nini wewe uache kitanda chako kizuri, umwache mke wako, wewe unaenda kulala Lupaso kwa sababu gani?
Ni maamuzi yao. Kupanga ni kuchagua.
Sawa, ni mimi nakubali ni maamuzi yao, lakini kuna sababu gani uache godoro lako zuri nyumbani, umwache mkeo na watoto, wewe unaenda kulala Lupaso? Yaani kuanzia jana nikwambie kuna watu hawajarudi nyumbani.
Kwa maana hao wanaolala wana uhusiano wowote na mechi ya Jumamosi?
Ndio. Ndio.
Okay. Sasa ndio waulize.
Makomando hizi timu.
Wa hizi timu Simba na Yanga.
Ndio.
Waulize.
Warudi nyumbani.
Waulize wanafanya nini?
Mpira umeshatoka huko, warudi nyumbani.
Okay.
Mpira sasa hivi tuliopo 2024, si ndio? Sayansi imeingia kwenye mpira. Mambo ya kulala Lupaso kuanzia jana.
Unalinda uwanja.
Unalinda uwanja mpaka Jumamosi.
Wanapigana pale.
Utakuja kupata kifua kikuu. Utakuja kugua magonjwa ambayo hayaeleweki.
Kwa hiyo siku hizi kamati za ufundi hazipo. Kamati za ufundi zile.
Siku hizi zipo lakini zinawekwa pembeni pembeni. Hii sasa makomando wako pale wanalinda uwanja.
Sasa ndo katika harakati hizo.
Za kufanya nini?
Ndo tofauti sasa ya mechi zingine na mechi ya dabi. Hiyo ndo tofauti. Na wewe mwenyewe ulisema kabisa kwamba hii mechi ya dabi ni tofauti na mechi zingine zozote, sio ya kawaida.
Sasa ndo mlale Lupaso.
Ndo tofauti wake sasa hapo. Ndo tofauti uko hapo.
Wewe unamwacha mkeo mzuri, mtakuja kuugua.
Kwamba hii mechi watu wanalala Lupaso, wanalinda uwanja. Sasa unajiuliza ule uwanja siku zote haujalindwa, kwa nini uje ulindwe sasa hivi, kuna nini?
Bana, mimi nawaambia wewe ukilala Lupaso haisaidii. Si ndio? Wewe pale unaweza kulala Lupaso miezi mitatu. Kama una timu mbovu utadumbukia pale, utafungwa.
Sawa, katika gazeti hili wamezungumza na wachezaji wa timu hizi ambao wamecheza zamani. Amezungumzwa hapa Emmanuel Gabriel Batigol.
Emmanuel Gabriel Mwakyusa.
Yes, amezungumza na gazeti la Mwanaspoti, lakini pia Kelvin Yondan amezungumzwa humu.
Cotton Juice.
Yes, amezungumza pia Chuji. Kiungo wa boli.
Sumani Chuji. Kiungo wa mpira.
Amezungumza humu kuelekea katika mchezo huu wa Kariakoo Derby. Kitu ambacho Chuji amesema kwa namna ambavyo hali ilivyo, kwa namna ambavyo Yanga wamekuwa na kikosi imara kuliko Simba ambao wanaonekana kama sasa hivi wanajitafuta. Yeye moja kwa moja amewapa nafasi Young Africans ya kushinda katika huu mchezo.
Chuji.
Yes, Athumani Idi Chuji, kiungo wa boli, amewapa moja kwa moja nafasi Young Africans. Na kitu kikubwa ambacho amekisema, yeye haamini ile notion ambayo ipo kwamba mechi hii haina mwenyewe, kwamba mtu unaweza ukawa na kikosi kizuri na ukapoteza. Mtu unaweza ukawa na kikosi kibovu na ukashinda. Yeye hiyo hataki kuiamini. Amesema sasa hivi mpira unachezwa uwanjani. Na kuonyesha hilo dominance ambao wanayo Young Africans katika mechi tatu zilizopita kuwatandika mnyama Simba, kuwatandika Simba, inaonyesha namna gani ambavyo tumeshavuka katika zile imani ambazo tulikuwa nazo. Sasa hivi kinachoangaliwa zaidi ni performance ya uwanjani na uwekezaji uliofanya wa kusajili wachezaji ambao ni bora kuhakikisha kwamba wanakupatia matokeo ambayo ni chanya kwa upande wako. Hii kauli wewe unaweza kuizungumziaje?
Na unajua sio issue ya Tanzania tu. Yaani kwamba Notion hiyo kwamba Yanga mbovu huwa inaifunga Simba nzuri, Simba mbovu huwa inaifunga Yanga nzuri, si ndio? Si ndio alichosema hapo kwamba yeye hataki ku
Yes. Kurelay katika wiki.
yes, yeye anaona kwamba timu yenye quality inakwenda kushinda mechi, sio?
Kushinda.
Kwa hiyo sio issue tu ya Tanzania, nafikiri ni duniani. Ndio maana kuna notion inayosema ikija dabi, si ndio, form ya timu na klasi ya wachezaji wanasema goes out of the window. When it comes to derby, form, class goes out of the window, si ndio? Au sio maneno yetu sisi, au ni maneno
Kwa sisi Waswahili tutafsirie
yani kwamba linapokuja swala la dabi, si ndio? Fomu ambayo timu au ubora wa timu ambao uko nao kwa wakati huo na daraja la wachezaji walionayo, vyote hivyo huwa vinayayuka linapokuja mechi ya dabi au inapokuja mechi ya watani wa jadi, si ndio?
dabi wa jadi.
So hiyo sio issue ya Tanzania tu, ni issue ya duniani, na ndio maana iko mifano mingi sana, unakuta kuna timu fulani inakuwa iko bora sana wakati inaelekea kwenye dabi, lakini wanakwenda kupoteza. Mfano ni nyie Manchester United, si ndio? Kuna muda mrefu hapa hamkuwa na timu nzuri, lakini mnamfunga Pep Guardiola.
Sema tulimfunga Pep Guardiola na tukachukua ubingwa wa FA.
Do you understand? Unaelewa ninachokisema? Hamna timu nzuri kwa muda mrefu, lakini mkienda kwenye dabi na Pep Guardiola mnamnyoa kwa sababu
Tulikuwa bora zaidi yao.
ya hiyo kitu. Na the issue ni kwamba kwenye mechi za dabi wachezaji wanafanya kazi extra, wanafanya kazi ziada kuliko hata uwezo wao wa kawaida, si ndio? Kwa sababu hutaki kupoteza ile mechi ya dabi, umeelewa? Kwa hiyo hiyo bado nafikiri inao uwezo wa kuplay nafasi kubwa tu kuelekea kwenye hii mechi ya Jumamosi. So utaangalia mwenyewe nani yuko current kwenye fomu nzuri, current nani ana wachezaji bora zaidi kuliko ni mwenzake, si ndio? Inaweza ingawa sasa ukiangalia kwenye matokeo ya mfululizo ya siku ya karibuni sasa yameegemea kwenye kiko ambacho Chuji amekisema kwamba timu ambayo imekuwa bora kwa wakati huu imepata matokeo ya ushindi, kwa maana ya Young Africans msimu uliopita double.
Kwamba
Nafikiri ni baada ya muda mrefu sana Yanga amemfunga nyumbani na ugenini Simba kwenye dabi. Imekuja mechi ya ngao, Simba tena ameshinda.
amelala.
Kwa hiyo angalau kwa siku hizi za karibuni timu ambayo imekuwa na wakati mzuri au ina wachezaji bora imekuwa ikienda uwanjani na kupata matokeo.